Ya leo. Bwana mmoja aliwaita wanawe wanne na kuwapa somo juu ya kujifunza kutohukumu mambo kwa haraka. Akawataka waende kwa awamu nchi moja ya mbali kuutembelea mti uliopandwa miaka takriban 30 nyuma. Walikwenda kwa awamu tofauti na waliporejea kila mmoja alitakiwa atoe ushuhuda wake. Mtoto wa kwanza akasema ameuona mti lakini haulikuwa haumvutii, umepinda, mbaya na matawi yake yanayumbishwa na kutupwa na upepo. Mtoto wa pili akampinga mwenzie kwa kusema ameuona mti ni mzuri sana, umependeza na una maua mazuri sana na majani ya kijani kabisa. Mtoto wa tatu yeye akasimama na kusema ameuona mti ulikuwa mbaya na umekauka, hauna majani wala maua, haukumpendeza kwa ufupi. Mtoto wa nne aliposimama akashangaa majibu ya mwenzake. Yeye akasema ameuona mti ukiwa umezaa matunda makubwa na matamu. Mti ulikuwa ukinukia na majani yaliyochanua kabisa. Baada ya wote kutoa ushuhuda wao, baba akawaambia kuwa wote walikuwa sahihi kwa sababu kila mmoja ameuona mti, lakini walitofautiana kwa kuwa waliuona katika misimu tofauti. Mmoja alikwenda wakati wa masika, mwingine wakati wa kiangazi, mwingine wakati wa kipupwe na mwingine wakati wa vuli. Baba yao akawaasa kwamba kamwe hawapaswi kuuhukumu mti kwa kuutazama katika msimu mmoja tu. Ikiwa leo umeukuta mkavu, usiukate, kwani msimu ujao utaukuta umeiva na kijani kibichi na matawi makubwa yatakayokufaa kwa kivuli. Na misimu mingine utaukuta umechepua zaidi, maua mazuri na utafaidika na matunda yake. Vivyo hivyo katika maisha, tusimuhukumu mtu kwa kuangalia udhaifu wake mmoja tu, kwamba ndio ikawa hafai kwa kila kitu. Ishi na mtu kwa kusoma nyakati zake. Kila binadamu ana nyakati za hasira, mvumilie. Nyakati za shida na dhiki, mvumilie, ili uje kunufaika naye nyakati za furaha na mafanikio. Ukimhukumu mtu nyakati zake mbaya, hutamfaidi katika nyakati za utamu wake, kwani hakuna binadamu ambaye hafai kwa kila kitu. Chukua hiyo leo.